Wito umetolewa, umetolewa kwako, achana na ya dunia, umfuate Bwana. Sikia sauti ya upole inaita, sikia wito. Miaka nenda miaka rudi, uko pale, neno la Mungu limehubiriwa kwako. Badilika, badilika, uje kwa Yesu.
Mtumishi, na ukaribisha kwa njia ya kipekee, na kabla ya hiyo tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, imekupendeza wakati huu tuweze kumkaribisha mnenaji wetu ambaye ni Brian anapoenda kupeana neno la matumaini katika kwa wakaji wa Kapsoya. Tunaomba ya kwamba neno hili liweze kuanguka katika udongo ulio mzuri na liweze kuzaa matunda ambayo yanayopendeza. Baba, nimemkabidhi mkononi mwako, atakaponena na wana wako mtumie jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Basi wadogo kwa wakubwa, wenyeji kwa wageni, wanaosikia sauti hii kwa umbali, pale nyumbani, kazini, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo?
Jambo.
Asante sana, tunashukuru katika sabato nyingine ya siku ya leo ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuona ni vyema tuweze kushiriki katika siku takatifu hii ambayo aliweza kuumba ili kila mwanadamu aweze kuja mbele yake kwa sababu ya kushukuru na kuweza kutoa shukrani zake na ombi na mambo mengine. Basi tunazidi kushukuru, asante kwa wale ambao wamekwisha kufika. Mungu aweze kuwabariki tunapoenda kusikia neno lake, kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwetu. Tumekuwa na msururu wa kuweza kujifundisha mafundisho ya Biblia, kuanzia Biblia ni nini hadi tukaweza kugundua kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukisoma huku kidogo kule kidogo ili tupate ufahamu wa neno hili. Tumekuwa na mafundisho kuanzia siku ya Jumapili iliyopita na tumeweza kufikia hadi hivi leo. Tutakuwa na kipindi cha mwisho cha kuweza kuchambua au uchanganuzi wa Biblia. Msomaji, uko tayari?
Ndio mwalimu, niko ngangari.
Asante kabisa. Naomba tuweze kupata dua alafu tuweze kuanza rasmi. Tunaomba. Kristo wa neema yote, asante kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuweza kuwa hai tena. Tunapoenda kufungua neno lako, ukatubariki. Hebu uweze kushikilia msikilizaji aweze kusikia vizuri. Pia uweze kunitumia nisiweze kwenda mbele ya ujumbe au ujumbe uweze kwenda mbele yangu, ili msikilizaji apate kufahamu ukweli na utamu ulio katika neno lako. Ni katika Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Asante. Hiyo jana tumekuwa tukisoma fundisho la mwisho au tukaweza kuangazia kuhusu uchanganuzi wa mwisho, tukasema kuna ishara mbalimbali ambayo tukizitazama katika Biblia inaonyesha kweli Yesu Kristo anakuja mara ya pili ulimwenguni. Tukapata kusoma, tukapata kufungua makaratasi ya kitabu hiki, ikatupatia more evidence ya kuwa kweli Kristo anarudi hivi karibuni, na ishara amekwisha tuonyesha ni kweli zinatendeka. Msomaji, kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa pili, tuambie mambo haya alafu tuweze kuingia katika somo la siku ya leo.
Ndio mwalimu, pumzi ya Mungu inanukuu.
Pumzi ya Mungu inanukuu ikisema,
Naye akajibu akawaambia,
naye Yesu Kristo akajibu akaambia wanafunzi wake ya kuwa, endelea mwalimu,
hamyaoni haya yote?
hamyaoni haya yote yanayotendeka mbele ya macho yenu?
Amin nawaambieni,
Amin nawaambieni wanafunzi wangu,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amina.
Yamaanisha nini? Biblia inaweka mambo haya wazi. Wakati wa mwisho itaweza kuonekana mambo mengi yatafanyika ili mwana wa Adamu apate kurudi.
Amina.
Kabla ya kuja kwake lazima mtaweza kuona ishara hizi ambazo atakuwa akituonyesha, kama nini? Magonjwa, vita, njaa. Mambo haya yatakuwa akitendeka, mataifa kupigana mataifa, familia kupigana kwa familia. Mambo haya yataweza kutendeka kabla Kristo hajarudi, kwa sababu alisema Akauliza wanafunzi wake, hamuyaoni? Kumaanisha ni mambo yanaweza kuonekana kwa macho yetu. Si kuna njaa
Kweli
na uchumi imeweza kuharibika.
kweli,
Mwalimu wa unabii akasema tutalia na tutalia, tutalia tuweze kubeba matawi barabarani, lakini hakuna siku uchumi itaweza kurudi chini. Itazidi kupanda na kupanda na kupanda. Mambo yanazidi kuharibika kwa sababu Kristo yuko karibuni kuweza kuja kuchukua watakatifu wa Mungu. Mimi ni kati ya wale ambao nazidi kungoja nikisema, Kristo, mbona unachelewa? Kuja utupeleke nyumbani, tuache hii dunia ya dhambi ya kila siku, magonjwa, kusumbuana, taabu hapa na pale. Kristo aweze kurudi mara ya pili, tuelekee nyumbani. Je, leo tuweze kuuliza Biblia, huyu Kristo huyu ambaye zaidi ya miaka 1000 ambayo imekuwa ikitangazwa, imeishi kuhubiriwa ya kuwa Kristo anarudi mara ya pili ulimwenguni. Alikuwa humu duniani, akaenda kule juu mbinguni. Sasa ni mara ya pili anakuja duniani. Je, Biblia itaweza kuhakikisha kweli Yesu anarudi ama ni mambo tu ambayo wahubiri wamekuwa wakisema sema tu? Wacha Biblia yenyewe, kitabu hiki kiweze kujieleza. Msomaji, kitabu cha Yohana Injili mstari wake ni wa 3:14 1 hadi 3, tupate kuangalia, je, Yesu anarudi mara ya pili ama tu ni mambo ya watumishi wanaokuwa wakisema sema tu?
ndio mwalimu. Yohana Injili sura yake ni ya 3 fungu la ngapi mwalimu?
Yohana Injili 14 mstari wa kwanza hadi 3.
Oh, kunradhi mwalimu.
Asante msomaji, soma.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Anatueleza sisi Wakristo wa kisasa wa mji wa eneo hili ya kuwa tusifadhaike mioyoni mwetu,
mnamwamini Mungu,
mwaminini Mungu
ninamwamini na mimi.
jinsi Kristo anavyomwamini Baba yake ambaye ni muumbaji. Endelea mwalimu.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu
mna makao mengi,
mna makao mengi ya kila mmoja wetu, hata kama ni dunia nzima, hata kama ni dunia nzima ya wale ambao hawajazaliwa, makao yao ipo juu mbinguni.
kama sivyo ningaliwaambia,
Kama sivyo angaliwaambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Maana kumaanisha kama anaenda lazima alikuwa hapa ulimwenguni, katika dunia hii alikuwa hapa. Maana naenda wapi mwalimu? Soma.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda
na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
na kuandalia mahali, atakuja tena mara ya pili, kumaanisha kuna ushahidi tosha ya kuwa Kristo anarudi tena. Wapendwa, mjambo, Kristo anarudi tena.
Hatujambo.
Mwalimu endelea, kamilisha andiko.
Amina. Ili
Ili nilipo,
nilipo mimi,
ili alipo yeye Kristo,
nanyi mwepo.
nanyi muwepo pale juu mbinguni.
Amina.
Makao yamepata kuandaliwa.
Kweli
Kristo anarudi tena.
kweli,
Kristo anarudi mara ya ngapi mwalimu?
anarudi mara ya pili.
Anarudi mara ya pili, kwa sababu anasema ili alipo yeye na sisi wanafunzi wake au sisi watu wake tuweze kuwepo tena.
Amina,
Wapendwa, Kristo anarudi. Swali kwako ni hili, je, umejiandaa?
amina,
Umejiandaa katika hali gani ili Kristo akija aweze kukupata ukiwa hai? Aweze kukupata huko tayari unamsubiri, aweze kurudi mara ya pili, aweze kutuchukua, tuweze kujua, tuweze kwenda kula mema ya mbinguni. Ya kuwa baada vile Yesu alizaliwa na kazi yake ilikuwa ni gani katika uzao wote wa familia ya nyumba ya Daudi, hadi sasa anakuja kuwa mkombozi wetu. Lakini tuweze kuuliza swali, Yesu huyu ambaye atarudi, kwa sababu amesema atarudi katika andiko lake, atakuja kwa mfano gani?
amina.
Atakuja kama ni roho? Atakuja kwa mwili? Yani atakuja kwa njia gani? Msomaji, kitabu cha Luka 24 fungu lake ni ile ya 39.
Ndio mwalimu. Luka 24 fungu lake la
39
pumzi ya Mungu inanukuu, tazameni mikono yangu na miguu yangu,
inanukuu ikisema, anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu,
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Nishikeni, shikeni, kunradhi, nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho hana mwili na mifupa kama mnavyo niona mimi kuwa nayo.
Endelea. Naam. Asante. Inamaanisha atakuja katika umbo ambalo kila mtu anaweza kumtazama.
Anarudi ulimwenguni, ambao nikimtazama kweli ni Yesu yule ambaye anayekuja.
Amina.
Alipotoka kaburini hapa anaenda katika safari katika kijiji cha Emmaus. Wanafunzi wake wanasema kweli ni wewe? Anawaambia ni mimi, tazama mikono yangu. Kweli Yesu anarudi mara ya pili.
Amina.
Wapendwa, tumejiandaa kwa jinsi gani? Mwalimu, nataka tuweze kujiuliza atakuja kwa jinsi gani?
Ndiyo mwalimu.
Je, tutamuona, tutamsikia au tutasikia watu walimsema sema? Mwalimu, kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7 inasema vipi?
Ndiyo mwalimu. Ufunuo wa Yohana
1 mstari wa 7
mstari wake ni wa 7. Pumzi ya Mungu inanukuu.
inanukuu ikisema, tazama.
Tazama yuaja na mawingu.
Mwalimu, anza vizuri kwa utaratibu tena, twende.
Tazama
Anasema tazama,
yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona,
yuaja na mawingu. Mwalimu, umesema kila jicho.
kila jicho litamwona.
Mwalimu, rudia fungu vizuri tena.
Asante.
Inasema tazama
Tazama yuaja na mawingu,
yuaja na mawingu.
na kila jicho litamwona,
Komea pale mwalimu. Na kila jicho, ametumia kila jicho, hata wale ambao hawana macho watafanya nini mwalimu?
watamwona.
Kwa sababu utukufu wake ni mwingi, anarudi mara ya pili, watamuona.
Amina.
Kumaanisha macho yako yataweza kufanya kazi na utaweza kuhakikisha kweli umepata kumtazama Yesu Kristo. Swali kwako ni hili: je, uko tayari kumtazama?
Amina.
Umejiandaa kumtazama Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili? Kila jicho litamwona. Kuna swali lilikwisha kuulizwa, wakasema mwalimu, wakaweza kuuliza swali hili wakasema, je, kutakuwa na kunyakuliwa?
Ndiyo mwalimu.
Au ukipenda kwa tafsiri ya lugha ya Kimombo, je, kutakuwa na secret rapture?
Rapture
Biblia hii au fungu andiko hili linasema kila jicho litafanya nini?
litamwona.
Hakutakuwa kunyakuliwa, utamtazama akiwa mawinguni.
Amina.
So utaweza kuchukuliwa sote tupatiwe mambo mazuri mazuri ambayo yatakuwa hapa mbele. Mwalimu, kamilisha andiko.
Fungu lake ni Ufunuo wa Yohana 1, fungu lake ni la 7.
Inasema tazama, endelea,
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma,
endelea. Na hao wote waliomfanyia yale yote ambayo alifanyiwa.
na kabila zote za dunia,
Umesema kabila zote
kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
na nini tena?
Naam, amina.
Asante. Kabila zote zitamwona, kumaanisha dunia yote itapata kumtazama mwana huyu wa Adamu ajapo mara ya pili ulimwenguni.
Amina.
Lazima utamuona mpendwa, aidha unampenda ama umpendi. Hata wale wote ambao walimchoma, walimkosea, wakamdunga mkuki, wakamfanyia madharau, wakaweza kumhaibisha kadamnasi mbele ya watu, uchi wa mnyama, wote watamuona.
Kweli.
Anakuja mara ya pili.
Amina.
Wapendwa, tumejiandaa kwa jinsi gani? Kwa sababu mfalme huyu atakapokuja, tukajifunza hiyo juzi ya kuwa ataweza kutupatia nafasi ya kutawala pamoja naye. Utakuwa mtawala ikiwa tu utashinda dhambi.
Kweli. Amina.
Utakuwa mtawala pamoja na Kristo. Utakaa katika mlima mtakatifu wa Mungu, pahali ambapo shetani alikuwa akikaa. Kabla hajaweza kuitwa shetani, alikuwa akiitwa Ibilisi. Hapo utamtazama jinsi alivyokuwa akiwa Mikaeli. Utaweza kumtazama akija. Tuweze kula mema ya mbinguni, kwa sababu kitabu cha Ufunuo inasema utaweza kulitazama kiti cha enzi, pahali ambapo maji yanaweza kutoka inayotiririka, ambao kuna mti pale unaozaa matunda kila mwezi.
Amina.
Mambo ya maajabu. Je, uko na tamaa ya kuweza kumuona Kristo akupeleke nyumbani pahali ambapo hakuna shida, matatizo na ya shida za dunia? Mwalimu, je, wakati wa kuja watu wa Mungu watakuwa wakidanganywa ama watakuwa katika jinsi gani?
Ndio mwalimu.
Kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 26.
Mathayo 24
24, kunradhi mwalimu.
24
24.
fungu la ngapi mwalimu?
Mathayo 24:24
Asante sana mwalimu.
inasema,
Pumzi ya Mungu inanukuu, kwa maana watatokea makristo wa uongo
inanukuu ikisema, kwa maana wakati wa kuja kwake wataweza kutokea makristo wa uongo. Si Mkristo. Underline the word makristo. Endelea mwalimu.
na manabii wa uongo,
Na manabii wa uongo
nao watatoa ishara kubwa Na maajabu,
Wataweza kuja kufanya ishara kubwa na maajabu ambao hadi sasa najua mnayafahamu, ambao ni ya uongo, ambao pia kumbuka shetani pia hata naye ana nguvu, ana uwezo wa kutenda ishara na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini
wapate kuwapoteza wengi ambao imani yao haitakuwa dhabibu, imani hafifu, wataweza kudanganywa ya kuwa kuja hapa nikutendee jambo fulani, nikufanyie hii. Endelea mwalimu.
hata walio wateule.
Hata walio wateule watapata kudanganywa. Mpendwa, soma andiko hili usije ukadanganyika. Ukisoma hili neno hakuna jinsi mtu atakudanganya, kwa sababu umesoma, umelijua, ipo ndani yako na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atakwambia kweli, ukisoma hili huyu mtu amekudanganya. Watakuja, lakini jambo la kushangaza, wanakuja baada ya the true copy, wakiwa photocopy, wakuja kudanganya wapenzi wa Mungu. Hata watakatifu watakuja kudanganywa. Wewe uko tayari? Utaweza kuyashinda haya madanganyifu yote wakati mwana wa Adamu akija mara ya pili ulimwenguni? Mtadanganywa wapendwa, lakini ni jukumu lako kusoma na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, utasoma na utaelewa vitabu vyote katika Biblia.
Amina.
Hatusome kitabu cha Agano Jipya, tunasoma Biblia yote. Kumbuka mwalimu wa unabii akafundisha akasema, kanisa la kweli linasoma kuhusu mashahidi wawili. Mashahidi wawili ni Agano Jipya na Agano la Kale.
Kweli. Agano la Kale.
Na pia akaeleza katika unabii nchi ya France ya kuwa waliweza kukataa mashahidi hao wawili na waliweza kupokea mapigo ambao hawakuwaona tena maisha yao yote. Walikataa Biblia for 3.5 years, walikataa neno la Mungu, walipitia mateso mbalimbali. Wapendwa, usikatae Biblia, kubali hili andiko ni la kila mtu. Unaweza kuaccess pia hata kwa simu na ukaweza kusoma. Je, hao makristo wa uongo wataweza kutokea? Lakini sisi ambao ni watu wa Mwenyezi Mungu tutaweza kujiandaa kwa jinsi gani? Je, kukuja kwa Yesu kumefananishwa na nini? Kwa sababu hili andiko inakupatia all evidence, yani kila anakupatia yote, hakuna pale ambapo anabakisha. Mwalimu, kitabu hicho hicho mstari wa 27
Ndio mwalimu. Kitabu ni Mathayo Injili 24:27.
inasema, kwa maana
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
kama vile umeme utokavyo mashariki
ukaonekana hata magharibi,
ukaonekana hata magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa
hivyo ndivyo kutakavyokuwa
kuja kwake Mwana wa Adamu.
kuja kwake Mwana wa Adamu.
Amina.
Umefananishwa kama umeme inapotoka sehemu moja kumalizia sehemu nyingine, hivyo ndivyo Mwana wa Adamu atakapokuja. Watu watakuwa katika shida mbalimbali, watakuwa wakisaga meno wakisema. Kumbuka wakati wa Nuhu watu waliambiwa, wakahubiriwa kuanzia walihubiriwa kwa muda wa miaka 120 na wakusikia, walikataa kusikia. Kumbuka jinsi walivyoangamia, walikufa kwa maji, kifo kibaya zaidi. Ikabakisha tu watu ambao walikuwa ni wachache duniani. Uko tayari kupata hayo? Kwa sababu tusiposoma neno lake tupate kujua ukweli, tutakutwa katika hali ya sintofahamu. Mwalimu,
Ndio mwalimu.
kitabu hicho hicho 23, Mathayo
Kitabu ni Mathayo Injili 24:23. Pumzi ya Mungu inanukuu, wakati huo mtu akiwaambia,
inasema, wakati huo mtu akiwaeleza mambo mengi mengi, endelea mwalimu.
tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msadiki.
Tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, msadiki.
Msisadiki. Kunradhi, Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Kristo yupo hapa au yupo kule, msisadiki. Mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye. Lakini unaposoma utakuwa tayari, kwa sababu uongo hawezi ukaingia ndani ya mawazo yake. Lakini mwalimu, tuweze kujiuliza swali, wale ambao hawayuko tayari watakuwa kwa jinsi gani?
Amina.
Wataonekanaje? Watakuwaje wale ambao hawayuko tayari kuweza kumpokea Kristo? Kitabu hicho hicho sura yake ni 50 na 51.
Kitabu gani mwalimu?
Mathayo Injili 24 sura ya 50 na 51.
Asante mwalimu.
Iweze kujibu swali hili ambalo mtu anajiuliza pale ya kuwa wale ambao hawatakuwa tayari itakuwaje kwao wakati Kristo atakapopokelewa na watu wake duniani. Mwalimu, soma andiko.
Pumzi ya Mungu inanukuu, Bwana wake mtumwa,
Inanukuu ikisema, Bwana wake mtumwa,
bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani,
endelea, atakuja siku asiyofanya nini mwalimu?
asiyodhani
Atakuja siku asiyotarajia, asiyodhania ni siku hii
na saa asiyoijua.
na saa asiyejua. Kumaanisha Biblia haijaweka tarehe kamili na masaa kamili ya kuja kwake Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Alikuwa na sababu ambayo sababu hiyo hajaweza kutueleza katika neno lake, lakini alikuwa na sababu ya kuwa hiyo siku hakuna ajuaye, hata mwana mwenyewe haijui. Hajui hiyo wakati Bwana atakapokuja na parapanda na mwaliko mkuu kuja kuchukua watu wake. Hata Yesu Kristo hajui. Je, wewe umesoma neno hili? Hakuna ambaye anajua wakati wa kuja kwake. Mwalimu, 51
Ndio mwalimu. 51 inanukuu ikisema, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
inanukuu ikisema, endelea. Alafu sikiliza watu wa Mungu, wale ambao hawatakuwa tayari watakuwa wanafanya jambo moja, ni kilio na kusaga meno na kumwaga machozi na kutoa na kuwa katika hali ya sintofahamu. Kwa sababu gani? Hautakuwa tayari. Watakatifu wanachukuliwa wakienda mawinguni, ukiwatazama tu, ukiwatazama tu, wewe utakuwa tayari. Utakuwa ukilia na kusaga meno, ukiuliza mbona I wish ningalijua, ningalijua ningejiandaa. Sasa fanya huo uamuzi sasa, isije ukajipata katika hali hiyo. Fanya hiyo uamuzi, usije ukapotea kwa sababu ya kuweza kudharau andiko lake Mwenyezi Mungu. Wengi wamepotea kwa sababu gani? Hawalifuati neno la Mungu, hawalisomi, hawalifuati, hawalitii. Lakini jambo la kweli, wanajua ukweli. Mwalimu, Wathesalonike wa pili 2:8 iweze kuthibitisha ya kuwa kweli Kristo anafanya nini?
Ndio mwalimu anarudi.
Kristo anarudi. Watu itakuwaje kwa wao ambao hawako tayari sasa? Waenda kanisani lakini hawako tayari kumpokea Kristo. Waenda kanisani mapema sana, wafanye shughuli za kanisa, waimba pale kanisani, lakini hauko tayari. Itakuwaje kwako wewe? Ni kilio na kusaga meno. Mwalimu soma.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura yake ni ya 2 fungu lake ni la 8.
Soma mwalimu.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, yani mwovu shetani,
ambaye Bwana Yesu
ambaye Bwana Yesu atafanya nini?
atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Atamuua kwa pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi tu. Kama aliongea pale kitabu cha Mwanzo akasema iwe jua, ikawa jua, iwe nuru, ikawa nuru. Sauti hiyo hiyo atasema tu muangamize huyu asi, na huyu mwasi atapata kutokomea na akaisha. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ana uwezo, ana nguvu. Hata kama unapitia majonzi na mambo magumu, Kristo huyu huyu atakuokoa, atakupa nguvu. Kwa sababu gani? Ana uwezo mwingi, ana uwezo na ana nguvu. Je, uko tayari? Waovu watakuwa na hofu kiasi gani? Hawa ambao wanafanya dhambi na makosa, ambao wanajua ni kweli, lakini wanafanya maovu, ambao ni sisi wa kisasa tunafanya maovu kwa sababu tuliishi katika dunia ambayo ilikwisha kulaaniwa. Tuliweza kulaaniwa pale Edeni kwa sababu hatukufuata tabia ya Mungu au sheria za Mungu. Tuliweza kulaaniwa pale. Mwalimu, Ufunuo 6:16
Ndio mwalimu. Ufunuo 6 fungu lake ni la 16.
itueleze waovu watakuwa katika hofu ya namna gani?
Wakiambia milima na miamba,
Wakiambia milima na miamba,
tuangukieni,
yani watakimbia huku na kule wakisema tafadhali milima, ni kama kutafuta kifo. Wanakimbia pale wakiambia kifo kuja unimalize, lakini kifo itakuwa ikitoroka. Mwalimu, kamilisha andiko.
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi,
Nini? Tuangukieni, tusitirini mbele za uso wa nani? Yeye aketie juu ya kiti cha enzi, yaani Mwenyezi Mungu.
na hasira ya mwana-kondoo, ya mwana-kondoo.
Na hasira ya nani? Itakuwa juu ya wale ambao watakuwa ni waovu. Fanya uamuzi sasa, usiwe kati ya wale watakaoangamizwa. Kama Ibilisi sasa yeye mwenyewe anajua, wacha niwaeleze wapendwa haya. Ibilisi mwenyewe anajua, anafahamu ya kuwa Mungu atammaliza. Ndio kwa sababu sasa anafanya kazi kadri ya uwezo zaidi ya 100. Anafanya kazi hii akijua kuwa siku yake inafanya nini? Inakuja kuangamizwa. Wewe ambao unapenda Ibilisi, wana wako watakuja kuangamizwa. Toroka sasa, tafuta Yesu Kristo akuokoe, ule naye ule naye kule juu mbinguni, uweze kula mema ya mbinguni, kwa sababu Ibilisi ataweza kumalizwa kwa pumzi yake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Tafuta Mungu sasa. Unangoja nini mpendwa msikilizaji? Tafuta Mungu usiweze ukaangamizwa, kwa sababu wana wako wataangamizwa. Mwalimu, Isaia 2:17 iweze kudhibitisha, je, ni kweli?
Ndiyo mwalimu.
Watoka katika hofu gani? Wakisema milima tuangukieni, wakitafuta kina simba waje wamalize, simba anakutoroka.
Isaia
17 inasema,
2:17. Pumzi ya Mungu inanukuu ikisema, na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha watu kitashushwa.
inanukuu ikisema, endelea mwalimu. Alafu kiburi kitashushwa, majivuno itainamishwa, hautakuwa na uwezo wa kumringia mtu, kwa sababu kila mtu atakuwa sawa. Hivi sasa watu sio sawa, lakini hiyo siku mwanadamu atakuwa sawa sawa na yule mwingine. Kama rangi zinafanana mtakuwa sawa, kama hazifanani mtakuwa sawa, kwa sababu Kristo ni yule yule tu aliyewaumba hawa wote.
Naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo.
Naam, atatukuzwa siku hiyo, kwa sababu ataweza kupatiwa heshima nyingi. Hata mkatae aje, kuna wale watu katika kanisa la Mungu wanaotii sauti yake. Mambo iwe magumu, iwe mabaya, wanazidi kutii sauti ya mwana kondoo, na ni wachache tu. Mwalimu akafundisha katika unabii, tukapata kutazama tukaona jinsi kanisa la Mungu ni kanisa a remnant church, kanisa la masalio. Hata kama dunia nzima hii itaweza kuwa katika hali gani, kuna wale watu ambao wanampenda Mungu hadi hivi leo. Wakikosea wanajua jinsi steps za kufanya na kuomba msamaha. Wanafahamu. Lakini sisi ambao tunafahamu ukweli lakini tunapuuza, siku yetu inakuja wapendwa. Na ulisikia kila mtu ataweza kuhukumiwa sawa sawa na matendo yako. Mwalimu, uko tayari?
Ndiyo mwalimu, nipo tayari.
Kwa sababu unasikia Kristo anarudi, wewe umejiandaa kweli?
Mimi niko tayari na ngoja tu sana wakati tuandamane katika maisha ya raha na mustarehe.
Asante mwalimu wangu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike ni wa kwanza,
4:16
waraka wa Wathesalonike sura yake 4 fungu lake ni la ngapi?
inasema 16.
Pumzi ya Mungu inanukuu,
Inanukuu ikisema vipi mwalimu?
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka,
Kwa sababu Bwana mwenyewe hatumi malaika, hatumi makerubi, hatumi serafi. Yeye mwenyewe atafanya nini?
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Atashuka kutoka mbinguni na nini? Pamoja na mwaliko wote wa mbinguni. Huenda familia yote ya mbinguni itaweza kushuka kwa sababu yako peke yako. Wewe mmoja tu itakuja kwa sababu ya wewe mmoja peke yake. Mwalimu, kanyaga andiko.
na sauti ya malaika mkuu
Na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
na parapanda yake Mwenyezi Mungu, nao watafanya nini? Mwalimu hapo rudia, wale waliofanya nini
Wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafanya nini? Matumaini na advantage ya kuwa Mkristo.
Amina,
Mwana wa Adamu atakapokuja, wale ambao wanamfahamu, wanatii sauti yake, huenda watalala au wataweza kufa, watakuwa wa kwanza kufufuliwa.
amina,
Hata kama watakuwa katika hali gani, hata kama kifo kitawapata kwa jinsi gani, watakuwa ni wa kwanza Kufufuliwa.
Amina.
Uzuri ya kuwa Mkristo, lazima utakuwa wa kwanza. Mwalimu, utakuwa wa kwanza ama wa pili?
Mimi ni wa kwanza na labda nitatangulia wewe.
Asante sana. Kuwa tayari, kuwa tayari. Lakini mimi nikidhani, mimi mwenyewe nikidhani nitakuwa 0, alafu si ni 0 ndio 1.
Amina. Ndio mwalimu, ni ukweli.
Asante. Nani atakuwa wa kwanza?
Amina, amina, amina.
Asante. Tuweze kujitayarisha. Kamilisha fungu
Fungu lake ni la Wathesalonike wa kwanza, sura yake ni ya 4 fungu la 16.
16. Malizisha fungu mwalimu.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Atashuka mwenyewe. Hatumani, hatumi Abrahamu, hatumi Musa, hatumi Enoka. Yeye mwenyewe atashuka.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na wao waliokufa katika Kristo
Endelea. Wao waliokufa katika Kristo.
watafufuliwa kwanza.
Alafu maliza 17 mwalimu.
Imekamilika mwalimu. Kisha sisi tulio hai
Kisha sisi tulio hai, tuliosalia.
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Endelea. Amina. Ili tumlaki Bwana hewani inamaanisha nini? Ya kuwa Bwana wetu anakuja. Na sisi tuliosalia. Biblia inamaanisha nini? Sisi tuliosalia. Kuna wale ambao watalala kabla Bwana hajakuja, na kuna wale ambao watakuwa hai wakati Bwana atakapokuja. Kunao, kwa sababu inasema sisi tuliosalia, ya kuwa tutakuwa hai wakati Bwana atakapokuja. Hata kama utalala, hata kama utakuwa hai, jiandae kuwa tayari ili Bwana akuchukue tuelekee juu mbinguni.
Amina.
Je, wenye haki wataweza kubadilika? Ni kwa jinsi gani? Tuweze kuuliza Biblia ikajibu hili swali. Wakorintho wa kwanza 15:51.
Wakorintho ni wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 15:51.
fungu lake ni la 51. Angalieni,
Inasema angalieni,
nawaambia ninyi siri,
nawaambia ninyi ni siri kwenu, tazameni siri hii. Mwalimu endelea.
hatutalala sote,
Hatuwezi kulala sote, lakini
lakini sote tutabadilika
sote tutaweza kubadilika. Zidi chini mwalimu,
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua macho,
wakati wa parapanda ya mwisho.
wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia
Maana parapanda italia,
na wafu watafufuliwa
wafu wataweza kufufuliwa,
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Hii ni siri, kwa sababu umesikia ni siri kubwa. Angalieni, wafu wataweza kufanya nini? Watafufuliwa.
Kufufuliwa.
Parapanda ya Mungu ya mwisho, si ya mwisho kabisa, ya mwisho itapigwa. Uko tayari? Parapanda ya mwisho itapigwa. Umejiandaa kwa jinsi gani? Kwa sababu mwana wa Adamu hayupo mbali, anakuja hivi karibuni. Falme za dunia zimekwisha kuondoka, na ufalme wa mwisho kuonekana au kutawala ni ufalme wa mwana wa Adamu, ambao utakuwa ni ufalme wa mwisho kabla dunia hii haijafanywa utupu tena kuwa vumbi mbele za watu.
Amina.
Wanadamu hawatakuwa, nyota za mbinguni hazitamulika, mbingu itakuwa imezima. Wewe uko tayari kubaki hapa ama uko tayari kutawala na Kristo muda wa miaka 1000? Mwalimu, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:2.
Ndiyo mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 3,
Wa Yohana mstari wake ni wa 2.
sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 2. Pumzi ya Mungu inanukuu: wapenzi, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua
Inasema, wapenzi, naam, naam, tu wana wa Mungu, naam, tutakavyokuwa, lakini tuwajua nini?
ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tunamuona kama alivyo.
Endelea, endelea. Tutafanana naye jinsi sura yake ilivyo, ndivyo utakavyokuwa wewe msikilizaji.
Amina,
Tutaweza kufananishwa na Kristo jinsi alivyo, anavyoongea, tutakuwa kama yeye. Hakuna kubadilika, tutakuwa kama yeye.
amina.
Mwalimu, natamani sura yangu niweze kubadilishiwa, nipate kubadilika, niweze kuwa kama yeye.
Ndiyo mwalimu, kweli.
Kwa sababu anarudi mara ya pili kuchukua watakatifu na wateule wake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Mwalimu, tuweze kujiandaa kwa sababu Kristo anarudi.
Ndio mwalimu.
Mimi nipo tayari.
Amina.
Je, msikilizaji uko tayari? Unayefanya kazi pale kazini, jiandae kwa sababu Mungu anarudi mara ya pili. Jitie nanga, soma andiko lake upate kujua, kwa sababu kujua kwako kutakusaidia usiwe katika lile kundi la kuangamizwa, bali katika lile kundi la kula mema ya mbinguni na kupokea utukufu na uzuri na zawadi ya kutoka mbinguni.
Amina. Amina.
Mpendwa, na kueleza haya kwa sababu unapomtumikia Mungu, hii kazi ya Mungu hainanga hasara. Hauwezi kufanya kazi ya Mungu tunapoimba kama waimbaji wanapohubiri alafu waelekee jehanamu. Hapana, jiandae. Tusiimbe miaka yote hapa, tusihubiri, tusifanye kila kitu tuelekee jehanamu, bali tumtegemee Kristo atuokoe, twende naye mbinguni.
Amina.
Amina.
Mimi niko tayari. Kama uko tayari, simama katika miguu yako tupate kuomba, kwa sababu anakuja huyu mwana wa Adamu, tumpokee. Mimi nataka nimpokee, sijui kama wewe uko tayari. Dunia hii ni ya shida, changamoto tele, magonjwa kila siku, kuumia, kuhangaika, lakini atakuja kukoma wakati mwana wa Adamu atakapokuja tena kuniokoa mimi na kukuokoa wewe. Mpendwa, kuwa tayari. Soma andiko la Mwenyezi Mungu, jiandae kwa sababu yuko mlangoni, anabisha, na utakapomfungulia ataweza kuingia ndani ya maisha yako upate kuwa tayari.
Amina. Amen.
Mungu aweze kutubariki tunapoenda kupata sala. Tunaomba. Muumbaji Mfalme, asante kwa sababu umeweza kutupatia thibitisho kubwa ya kuwa unaweza kurudi mara ya pili ulimwenguni. Bwana wetu, tunakungoja kwa sababu tumechoka, tunaumia kila siku, magonjwa yametuandama, tunapata maradhi kila siku, tumetafuta dawa, dawa hazipatikani, tumetafuta madaktari wa hali ya juu hawawezi, lakini wewe tu utaweza, kwa sababu umehakikisha utaweza kutupatia mwili mpya, tutaweza kubadilika, tuweze kuwa katika sura na mfano wako. Utuongoze, utuneemeshe, utupe nguvu, tuweze kushikilia imani hadi uweze kuja. Hata ingawaje Mwenyezi Mungu tunaweza kulala kabla ya kuja kwako, lakini Mwenyezi Mungu tulale katika upande wako, ili niwe wa kwanza kupata uweze kutusimamisha, tuweze kuwa wa kwanza katika ufufuo wako wa kwanza. Utubariki Kristo, utusaidie kushikilia imani, tusififie, na ni katika Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Mweze kubarikiwa wapendwa.